Usiache watu wakakutafakari, wakakutafasiri. Wanaweza kukutafasiri tofauti na ulivyo. Kwa mfano leo tukisema muombee jirani yako, unaweza wewe ukakazana, baba namuombea huyu na mke wake na watoto sina nani, kumbe bado hajaoa, bado hajaolewa. Sasa hujarusha mbegu kwenye mwamba na kwenye njia panda, lakini yeye anajifahamu. Amen. Kwa hiyo yeye anajijua jinsi alivyo. Ndio maana tutakapofika huo muda wa maombi, maana leo ni maombi sana. Wewe unaifahamu familia yako, unafahamu ukoo wako, unafahamu watu ambao ni wasumbufu kwenye ukoo wenu. Hata wewe mwenyewe unajijua kwamba ni sehemu ya wale watu wasumbufu. Kwa hiyo unapojiombea, unajiombea kulingana na ulivyo. Ndio maana hapa tunatamani kila mmoja awe mwana maombi. Usikae kusema mchungaji yuko mbele ataniombea. Sikujui. Sijui familia yako, sijui matatizo ulionayo, sijui shida inayokusumbua. Mimi naweza nikawa ninakuombea wewe, kumbe tatizo ni watoto wako. Naweza nikawa naombea watoto wako, kumbe tatizo mume wako. Naweza kumwombea mume wako, kumbe tatizo mke wako. Kwa hiyo wewe ndio unayejua tatizo. Ndio maana hata Yesu alimuuliza yule kipofu, unataka nikufanyie nini? Yule mtu alisemaje? Nataka nipewe kuona. Lakini unajiuliza swali, ina maana Yesu hakujua huyu ni kipofu? Kwa nini alimuuliza? Kwa sababu alisema nikimwombea upofu upone bila kujua tatizo lake ni nini, naweza kufikiri kuwa kipofu ni tatizo, kumbe kuwa kipofu ni mradi. Kwa hiyo nikaharibu mradi wa mtu, kwamba oya, sasa umefungua macho, watu hawatanipa hela. Oya, sasa. Ndio maana alitaka kujua tatizo lake, analijua. Na wewe tatizo lako unalijua. Amen. Kwa hiyo tunapokwenda kumlilia Mungu leo, unalijua tatizo lako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tutakuwa na maombi haya. Tutakuwa na utaratibu wa maombi ambao tunataka tumulilie Mungu. Maombi ya kwanza tutaomba kwa ajili ya toba, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya koo zetu. Maana wakati mwingine familia zetu walifanya vitu vingi vingine ambavyo hata wewe hukuwepo. Wakati wanakaa kwenye matambiko kujiconnect na mizimu, wengine mmezaliwa mko kwenye connection hiyo ambayo wewe hukushiriki. Kwa hiyo unatubu hata kwa ajili ya hayo. Unatubu hata kwa ajili ya mume wako, mke wako, watoto wako. Tutaingia kwenye toba ya kweli. Mlilie Mungu kwa ajili ya hata ya watu wengine. Ndio maana unasikia hata kipindi kile cha zamani wana wa Mungu walimlilia Mungu, manabii walikuwa wanatubu kwa ajili ya taifa. Na wewe tubu kwa ajili ya familia. Tutakuwa na maombi hayo. Tukitoka hapo tutaenda kwenye kazi inayotuleta leo, kwenda kufuta. Kwa sababu ukisoma vifungu ambavyo tumepewa leo, nafikiri hata vipanchi pale, ukisoma Injili ya Mathayo mlango wa ngapi? Mstari ile mistari inaeleza habari ya ule mfano ambao Yesu anasema akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake au kwenye shamba lake. Lakini watu walipolala, akaja nani? Adui yake akapanda nini? Magugu katikati ya nini? Alafu akafanyaje? Unaweza ukashuka nayo pale mpaka, kwa wale wasomaji wa Biblia unaweza ukaenda nayo mpaka 30 huko. Lakini kwa nini tumechukua huu mstari? Kwamba kwenye familia yenu Mungu alikusudia mema. Yaani wewe kuoana na huyo mumeo, au wewe kumwoa huyo mkeo, au Mungu kuwapa watoto, au Mungu kuwapa hiyo familia, alikusudia mema. Lakini baadaye tulipolala, maana nilisema wengine hata familia zetu hatuziombei, nyumba zetu hatuziombei. Tulipolala ndipo adui akafanyaje?
Magugu. Yaani familia zetu nyingi zimejaa magugu. Magugu yako mule ndani, yako hapo ndani. Sasa Yesu ukiendelea pale chini anasema wale watu wakamwambia watumishi wake, turuhusu twende tukang'oe hayo. Akasema no. Unajua kipindi kile teknolojia ilikuwa bado wakati ule wa Yesu, kwamba mtakapoanza kung'oa, maana haya mambo yanafanana, msiye mkang'oa nani na ngano. Ingekuwa sasa Yesu angekuwa anahubiri sasa, asingesema, hata wale wasingesema tukayang'oe, wangesema tutafute dawa ambayo tukipiga kwenye shamba kitakachokufa nini? Ni magugu na ngano itakuwa salama. Teknolojia imekuwa. Kwa hiyo na sisi leo maombi yetu haya yawe dawa ambayo tunaipiga kwenye familia zetu, mambo mema yawe salama, yale magugu yateketee, yale magugu ambayo shetani ameyapanda. Nilishasema hapa, yako magugu ambayo shetani amepanda kwenye familia za watu. Wengine sio waaminifu, wengine sio wawazi, wengine wana tabia mbalimbali, kila mmoja, wengine wana madharau. Yote hayo ni magugu ambayo shetani ameyapanda kwenye familia zetu. Lazima tuende mbele za Bwana ili tuweze kuyateketeza hayo. Mungu aponye ndoa zetu. Ukisoma kitabu kile cha Isaya 61 anasema roho ya Bwana Mungu yu juu yangu, na sisi tunaamini roho wa Bwana yu juu yetu, ili maana kuna kazi moja ambayo tunataka kuifanya. Amen. Sio roho wa Bwana tu yu juu yetu, lakini pia ametupaka mafuta, ametutia mafuta. Hapo ulipo una mafuta. Amen. Lakini hayo mafuta ni ya kazi gani? Kuna kazi ya ukombozi wa kuzikomboa familia zetu. Kama roho wa Bwana yu juu yetu, kuna kazi. No, nani mwenye kusaidia hizo familia? Ni sisi na wewe. Lazima huyu roho wa Mungu aliye juu yetu, maana ametupaka mafuta, tuna kazi ya kufanya, kuzikomboa. Lazima tudai familia zetu, lazima tukomboe maisha yetu, lazima tukomboe, maana adui amekamata. Amen. Mwambie jirani yako leo hatuna haraka mpaka saa 1:15. Na ndio maana tumeacha mlango wazi. Kama una haraka, we kimbia na magugu yako. Sisi tunataka kuyangoa. Haleluya. Lazima tugange, lazima tufanye mambo. Hata yani familia ambazo zilitekwa tunataka ziwekwe huru. Maana wengi tumetekwa. Wewe fikiria, unapoishi kwenye ndoa yako, unapoishi kwenye familia yako, unapoishi kwenye ukoo wako, adui akikuteka utafanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo unapokomboa wengine waliotekwa kwenye familia, na wewe pia jikomboe kwamba kama ni kuna mahali nimetekwa na shetani, nataka nirudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikombolewe, zile tabia mbaya zote chafu ziishe. Leo ni siku ya kumlilia Mungu. Kwa hiyo tutaomba hayo maombi ya kufuta zile laana, maneno tulionenewa, matambiko ambayo watu walitambika kwa ajili yetu, sijui vitu mbalimbali. Kuna watu mlinenewa maneno mabaya, ndoa yako haitadumu, familia yako haitakuwa na amani, hutakaa ufanikiwe, sijui wewe sijui na nini. Walinena mengi, lazima yafutwe, yafutwe katika jina la Yesu. Leo komaa kabisa, nenda mbele za Mungu ukiwa serious. Lakini jambo la tatu, tukishafuta hayo, umefika wakati sasa, tutafika wakati wa kupanda amani katika familia zetu, kupanda maelewano katika familia zetu, kupanda mambo ambayo yatafanya familia zetu zikae sawa sawa. Ujiombee neema, ujitamkie mema kwenye familia, jitamkie maisha mema, jiombee, jibariki mwenyewe. Tutafika wakati huo wa kufanya hivyo, lakini pia tutakuwa na maombi ya kumshukuru Mungu kwa kuamini kwamba Mungu anaenda kujibu. Haleluya. Lakini pale mwishoni tutaomba kwa ajili ya sadaka zetu ambazo tumeleta za shukrani. Lakini pia mwishoni tutakuwa na maombi kwa ajili ya watoto wetu ambao wanaenda kufanya mitihani ya form 4. Tusimame. Haleluya. Tutakuwa tunaenda moja baada ya jingine, moja baada ya jingine, paka ukisikia ninaanza kuimba wimbo wa kuabudu, ujue tayari unakata hapo ili tupokee jambo lingine. Lakini sasa Hebu twende kwa dakika moja tuvute uwepo wa Mungu.